Years.
Now, former Prime Minister Raila Odinga has openly taunted former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of making poor political decisions that led to his removal from government after just 2 years in office.
Well, speaking during the homecoming visit of ODM Deputy Party Leader and Vihiga Senator Godfrey Osotsi, Raila Odinga reminisced about Gachagua's 2022 remarks where he boasted of setting traps around State House to block Odinga's access to President William Ruto. Listen in.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Wabunge wanaopingana na serikali ya ugatuzi, wabunge wenyewe wanataka wao ndio wanafanya mambo ya kandarasi katika constituency zao. Nasema hiyo si sawa. Tulipigania ugatuzi. Wabunge kazi yao ni kuangalia vile kazi inafanyika, lakini sio wao vile vile ni makandarasi. Tunaelewana vizuri? Tunataka bunge ipitishe pesa ya kutosha, mpango ambayo inakuja hii ya 2025, 2025, 2026, hii minimum 30% ya pesa itoke Nairobi ije hapa chini.
Na nataka kumhakikishia Mheshimiwa Raila, hili jimbo la Western wewe huwa unalicontrol 90%. Na mimi nataka kuambia ya kwamba sisi zote kama jamii ya Mulembe tuko pamoja, tuko pamoja na mtu hata tukawa.
Sisi tukishirikiana na wanachama wa ODM pamoja na baba tutaendelea kuimarisha hii chama Kenya mzima, magharibi mwa Kenya ikiwa hapo. Na tukifanya hivyo vile mzee Atwoli amesema, pia tutashiriki kuita watu wetu wote pamoja.
Moving on, the Catholic Church and the opposition have intensified their criticism